Mikoa mitano iliongoza kwa kigezo cha asilimia ni kama ifuatavyo. Yaani ile mikoa mitano halmashauri zake zilivyofanya vizuri. Mkoa wa kwanza halmashauri zake zilizofanya vizuri mpaka mkoa umeona kwa average ya mkoa imeenda vizuri, mkoa wa Katavi umekusanya asilimia 62. Wa pili Manyara umekusanya kwa asilimia 57. Wa tatu Songwe umekusanya kwa asilimia 56. Wa nne Geita umekusanya kwa asilimia 55 na watano Njombe uliokusanya kwa asilimia 52. Mikoa mitano iliongoza hii kwa asilimia. Mikoa mitano iliongoza kwa pato ghafi. Mkoa wa kwanza uliongoza kwa pato ghafi ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya shilingi bilioni 89.132. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dodoma uliokusanya shilingi bilioni 24.441. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza uliokusanya shilingi bilioni 19.563. Mkoa wa nne ni mkoa wa Mbeya uliokusanya shilingi bilioni 19.439 na mkoa wa tano ni mkoa wa Pwani uliokusanya shilingi bilioni 18.288. Hii ni mikoa vinara kwa pato ghafi, mikoa mitano. Sasa kuna kwa mikoa mitano ya mwisho kiasilimia ni kama ifuatavyo. Mkoa wa mwisho kabisa kiasilimia ni mkoa wa Simiyu wenye asilimia 36. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Singida wenye asilimia 39. Wa tatu kutoka mwisho kiasilimia ni mkoa wa Dodoma. Sasa mkoa wa Dodoma kwa unaona kwa pato ghafi wamefanya vizuri, lakini huku kwa upande wa kiasilimia kutimiza malengo yao hawajafanya vizuri. Ni mkoa wa tatu kutoka mwisho mkoa wa Dodoma umekusanya kwa asilimia 40. Tanga umekusanya kwa asilimia 41, hali kadhalika Mara umekusanya kwa asilimia 41. Mikoa mitano ya mwisho kigezo cha pato ghafi. Hawa sasa kwa pato ghafi, yaani mapato yao ni madogo ukiyapima na wenzao. Mkoa wa mwisho kutoka mwisho kabisa ni mkoa wa Rukwa kwa pato ghafi ambao umekusanya shilingi bilioni 4.07 mpaka 3. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Simiyu uliokusanya shilingi bilioni 5.563. Wa tatu kutoka mwisho mkoa wa Katavi uliokusanya shilingi bilioni 5.73. Sasa hapa Katavi unaona kule ndio iliongoza kiasilimia, lakini ukiangalia kile walichokusanya maanake wao kutokana na malengo yao, lakini wingi wake wa malengo, wingi wake wa pato kaje, maanake huu unaonekana katika mikoa ambayo kipato chake bado kidogo sana ni mkoa wa Katavi, kwa sababu kule umeongoza, lakini huku katika pato ghafi ni mkoa wa tatu kutoka chini uliokusanya shilingi bilioni 5.734. Mkoa wa nne ni mkoa wa Kigoma uliokusanya shilingi bilioni 4.132 na mkoa wa tano ni mkoa wa Singida uliokusanya shilingi bilioni 6.341. Hii ni summary ya halmashauri pamoja na mikoa yetu. Sasa baada ya taarifa hii, niwatake wakuu wa mikoa wapitie halmashauri zao zote ambazo mpaka sasa zimekusanya chini ya asilimia 50. Wakuu wa mikoa mpange mikakati jinsi gani halmashauri hizo zitaweza kufikia malengo katika kipindi kilichobaki cha miezi 6 iliyobaki. Ninafahamu kuna mikoa mingine mazao yao wanategemea ushuru wa mazao, ambao mazao yao sasa hivi bado wako katika off season, wanategemea kuvuna mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba huwezi ukamhukumu mtu kwa sasa hivi moja kwa moja. Tunatarajia kipindi hicho sasa cha ambacho hao wanategemea ushuru wa mazao wataenda kukusanya vizuri katika kipindi hicho. Hali kadhalika katika vyanzo vingine mbalimbali vyote, kila mkoa uweze kupanga mikakati. Lengo letu ni kwamba tutapofika mwezi wa sita, halmashauri zote tunatakiwa ziwe zimefikia malengo si chini ya asilimia, si chini as a benchmark, si chini ya asilimia 94 ambayo ndio benchmark yetu tuliiweka kutokana na taarifa ya ukusanyaji wa watu wa mapato ya mwaka jana. So mwaka jana tulikusanya kwa asilimia 94.